Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu ya Mautundu Online, subscribe chini ya video hii na hautopitwa na habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Zari the Boss Lady siku ya leo ameweza kuzungumza kwa uchungu katika mitandao ya kijamii akiwa analalamika kwamba ex wake anamfanya asiwe na amani na maisha yake ya sasa hivi na Bwana Shakib. Na hii imeweza kutokea baada ya binti yake kuonekana anafanya mazungumzo ambayo sio rasmi na baba yake. Na hii Zari the Boss Lady aliweza kuizungumzia kwa upana katika mitandao ya kijamii na kudai kwamba anachokifanya binti yake sio kitu kizuri na ilipaswa kabla hajafanya hivyo aweze kumshirikisha kama mama yake ili ajue ni jinsi gani anaweza kufanya hayo maongezi yakawa ni rasmi na yakawa yana faida pande zote mbili, kwa sababu anadai kwamba Tiffah amepelekea yeye kuonekana ni kigeugeu kwa Bwana Shakib, na Bwana Shakib aliweza kumwambia kwamba kama hauwezi kustiki kwenye jambo moja, bora tu uka move on na maisha yako ya zamani, mimi nikaendelea na maisha yangu mengine, kwa sababu naona unanichanganyia mada ambazo haziingiliani kwenye kichwa changu kabisa. Na Zari the Boss Lady aliposti hiyo picha yake pamoja na binti yake ambaye ni Tiffah Dangote na kuandika anachukizwa na kitendo cha Tiffah Dangote kuwasiliana na ex wake ambaye ni Diamond Platnumz. Na Tiffah aliweza kumjibu kwamba lazima nitazungumza naye kwa sababu ni baba yangu. Hii imepelekea wawili hawa kuonekana bado kila mmoja hajaridhika, kwa sababu Diamond Platnumz kwa sasa hivi ana mpenzi wake mwingine mpya kabisa, na hata bibie Zari yupo kwenye mahusiano yake mengine, na vile vile hayo mahusiano yao kila mmoja yuko busy na mambo yake. Sasa binti yake ameweza kuingilia kati kwa kumtafuta baba yake, na unaweza ukakuta binti yake anamtafuta kwa sababu zake binafsi. Kiuhalisia Tiffah ana haki zote za kumtafuta baba yake hata kama hajapitia kwa mama yake. Mashabiki wa Zari the Boss Lady waliweza kuingilia kati na kusema kwamba Zari kwa sasa hivi anaonekana ni mbinafsi, hataki binti yake aweze kuzungumza na baba yake. Wewe kama shabiki, tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.